Price music, baby.
Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na baada ya kubonyeza pembeni yake itatokea alama ya kengele, na yenyewe pia naomba uibonyeze. Hiyo itakusaidia uwe notified kila ninavyo-upload video mpya. Asante. Na kama wewe ni subscriber wangu tayari, karibu tena. Leo tafanya video ya kuonyesha jinsi ya kutengeneza chapati zile za shawarma ama shawarma, vyovyote vile unavyopenda mwenyewe kuita. Na mahitaji yetu ndio haya, na unga ngano ambao kama robo hivi, alafu nina amira kijiko kimoja cha chakula, na nina chumvi robo kijiko cha chakula, na mafuta ambayo mimi natumia olive oil, natumia asali, nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula, lakini sio lazima utumie asali hapo, unaweza ukatumia sukari. Na hapa nina maji ya uvuguvugu. Na pia chapati za shawarma sio lazima ukande kwa kutumia amira, unaweza ukatumia baking powder kukanda na zinakuwa vizuri kabisa, wala hazina shida. Kwa hiyo sasa tutaanza kwa kuweka vitu vyangu vikavu ambavyo ni chumvi na amira. Alafu nitachukua asali kabisa nichanganye kwenye maji yangu hiyo kwenye maji, alafu nitachanganya, alafu nitakuja tuendelee. Tayari. Kwa hiyo sasa nitachanganya hivi vikavu ambavyo nishaweka, ambayo ni chumvi na amira. Alafu sasa hapa nitaweka mafuta. Nakadiria kama mimi nitaweka kama kijiko kimoja kikubwa na nusu cha chakula mayo. Yenyewe pia nitachanganya vizuri. Na sasa hapa nitaweka maji. Hivyo vidude dude hivyo vitaondoka tu nikianza kukanda. Nimekanda unga kidogo kwa sababu sitaki kutengeneza chapati nyingi. Nataka chapati kiasi tu. Hapa natakiwa ni ukande mpaka uwe mlaini. Unga wetu tayari. Unatakiwa uwe mlaini, umekandika vizuri, lakini ukiushika hivi unakuwa kama unanata kidogo. Kwa hiyo huu tayari hapa. Nitaunyunyizia mafuta hapa kidogo. Alafu nitaufunika kwa saa nzima au mpaka nitakapoona umeumuka mara mbili au hivi ulivyo. Alafu nitakuja kuwaonyesha. Kwa hiyo sasa hivi kwanza ngoja niufunike. Haya, unga wetu hapa jamani umeshaumuka vizuri kama mnavyoona.
Hapa nitachofanya nitaukata madonge, nakata makubwa kubwa tu sababu nataka chapati zangu ziwe kubwa. Hiyo matatu napata. Kwa hii kidogo kilichobaki nitaongezea kwenye hizi zingine hapa na kwenye ile yenyewe, alafu nitazungusha hivi hivyo matatu. Hapa nina kibao changu cha kusukumia na hapa nina unga kidogo. Kwa hiyo nitakuwa naweka kwa ajili ya kusukumia kidogo kidogo tu. Kwa nitaweka unga kama hivyo, alafu nitachukua donge moja ile hapa naliweka hapa. Na unaposukuma, kwa sababu huu ni unga ambao umeumuka na amira, inabidi uwe unaenda nao tu taratibu taratibu kama hivi. Na sasa tugeukie jikoni, kwa sababu nishaibandika frying yetu, tugeukie kule ili niweze kuibandika chapati yenyewe.
Haya, kama hivyo nabandika chapati yangu kwenye kikaango, na unahakikisha moto wako sio mkali sana wala sio mdogo sana, kwa sababu chapati itababuka au itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaiacha kila upande walau dakika 2. Kama hivyo mnavyoona inavimba, unaigeuza upande wa pili na yenyewe unaacha inaiva kwa dakika 2, halafu unatoa.
Haya jamani, chapati yetu hii iko tayari, laini, imeiva vizuri. Mimi hapa sasa naipua, alafu nitakuja tufanye na nyingine moja ya mwisho, ya pili, alafu ya mwisho nitaimalizia off camera.
Haya, narudia process zile zile kama hapo inavyoonekana. Nasukuma tena duara langu hilo, nataka liwe kubwa kama hivyo linavyoonekana, alafu nitalibandika tena kwenye pani yangu kwa moto wa wastani, na nitaacha chapati iive kwa dakika 2 kila upande. Kama hapo mnavyoona hivyo inavyokuwa inavimba inapanda juu, manake pia inaiva mpaka ndani. Kwa hiyo nikisharidhika hapo, nageuza upande wa pili na kwenyewe pia ninaacha dakika 2 ili iive vizuri, na baada ya dakika 2 ninaitoa kwenye pani, chapati hiyo iko tayari.
Jamani, na hii chapati tayari nitaitoa, alafu nitamalizia ile moja ya mwisho iliyobaki, alafu nitakuja kuonyesha nikiwa nimeshazimaliza zote tayari. Haya jamani, chapati zetu hizi hapa nilivyozipua, niliziweka kwenye sahani nikazifunika na taulo langu la jikoni kama mnavyoziona, laini. Hii ya chini nilitengeneza kubwa zaidi. Kwa hivi mimi ndo ninavyotengeneza chapati za shawarma ama shawarma hivi. I hope mmependa recipe hii. Pale pa kuweka amira, kama ukiamua kuweka baking powder kama nilivyoambia ni vizuri tu, unaweza ukaweka baking powder. Na hapa ndo mwisho wa video yetu. Asanteni kwa kuangalia. Naomba msahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninapoupload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini. Wapendwa, leo ni siku nyingine nimetengeneza tena chapati za shawarma.
Sema nitaka kuwaonyesha kwamba sio lazima uzitengeneze nene kama zile nilizotengeneza wakati naonyesha kwenye video. Leo nimetengeneza nyembamba. Unaweza ukatengeneza nyembamba kama hivi. Sio lazima nene kabisa, la msingi tu ziwe laini, ziweze kukunjika vizuri. Basi, kwa hiyo ukipenda nene tengeneza nene, ukipenda nyembamba tengeneza nyembamba kama hizi. Okay, bye.